Haji bwana ameonyesha bonge moja la dharau kumwelekea Dulla Makabila, na si mnaelewa kwamba Dulla alikuwa anatupia vimaneno vya uchokozi kwa Zai, hata kwenye wimbo ule alisema Zai hajui kupika. Sasa Haji bwana kuanzia jana anatupostia video za mahaba kweli kweli wakiwa honeymoon. Lakini honeymoon hii kuna wafanyakazi pia wa Manara TV, na ndio maana mnaona kuna clip nyingi sana zinazoendelea kupostiwa katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa Haji ametoa nafasi za ajira kwa watu ambao wanajua kupika, kwa sababu Zai hajui kupika, na ndivyo ambavyo watu wameaminishwa. Kwa hiyo sasa ametoa ajira kwa watu ambao wanajua kupika ili waje kumpikia mke wake. Kumradhi, niwe radhi sana mtazamaji wangu kwa hii sauti yenye mafua, lakini I hope tutaelewana tu.
No, I can't apologize for choosing you, for choosing you.
Sasa Manara bwana ameposti hii clip ya video ikiwa inamuonyesha Zailisa akiwa mke mpya kabisa, bado hii nazi iko vizuri mkononi. Mafua jamani, atutupeleka wapi? Anyway, sasa caption inasomeka kama ifuatavyo: Tangazo, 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 nafasi za ajira kwa sheria ya dini yangu, mila na desturi za watu wa pwani, utamaduni wa maadili na mwanaume wa Kiswahili, ni haramu kumfanya mkeo kuwa kijakazi ama mtumwa wa ndani ya nyumba. Kwetu sisi Mashomvi, mke ni pambo, mke ni malikia, mke ni pozo la tabu zako, mke hina na piko, mke ni kujikwatua kwa ajili ya kumfurahisha mumewe. Mke wa kikwetu kazi yake kubwa ni kukupatia furaha na kukusaidia kutekeleza majukumu yako ya kifamilia. Ni makosa kwetu hata mke kwenda sokoni kuhemea, hata ile kufanya kazi ni kwa sababu tu ya dunia ya kisasa ya kusaidiana kimaisha, lakini akiwa home hapaswi tena kuwa mtumwa. Basi kwa maneno haya, naomba wale wote ambao ni makeup artists na watengeneza kucha na vendors wengine wa majumbani, natangaza ajira ya nyumbani kwangu, bila kusahau wapishi. Na hapo kwenye wapishi hapo nahitaji chef anayejua kuchezea mchele kisawasawa, kuanzia biriani, pilau, mandi na ubwabwa. Chefs wengine ni maalumu kwa madikodiko kama rosti, burger, pizza, chips, nyama choma, na chefs maalumu wa kutengeneza salad na mboga nyingine. Msisahau kutengeneza juice na dessert. Ila huyu wa mwisho nitamleta kutoka Philippines. Sihitaji mke wangu akaugue na moto au kuhangaika na kuni, kozi si haba, naweza kumfanya malikia kwa kumwekea wasaidizi, na yeye kazi yake ikabaki kunipatia mimi tu Bugatti furaha, kunipikia iwe ladha atake mwenyewe, tena mwisho iwe kofi yangu tu ya asubuhi. Please guys, nimeshatoa ajira, njooni DM. Lakini unajua ukiwa na furaha sana huruhusiwi kuzungumza sana kwa sababu utaharibu. Leo mtoto Haji Manara huyu hapa amemaliza form 4, I mean sio leo, amemaliza form 4, sasa matokeo yametoka na amefaulu. Sasa inawezekana haya maandishi yote Haji anayaandika kwa sababu ya furaha mtoto wake kufaulu. Ameandika kwamba well done my young boy Prince Hassan Haji, umeendelea kuiheshimisha familia yetu na umenipatia furaha sana mwanangu. Ufaulu wako wa kidato cha 4, yani form 4, umenipatia mudi nzuri kweli. Jana ilikuwa siku nzuri sana kwangu, nimemwona kipenzi changu Zailisa ama Zaibuga, binti yangu Said Fatuma, walikuwa kwenye birthday na kidume kaniletea division 1 ya ukweli. Hongera Prince, lakini utambue tu ndio kwanza unaenda advanced level. Safari yako ya kuisaka elimu ndio inaanza, nalokuahidi nitakusomesha kwa kadri itakavyojaliwa, na nipo tayari kwa ajili yako ili tu utimize ndoto zako. Jamani, furaha na shangwe ni nyingi sana kwa Manara. Pengine haya yote anayazungumza kutokana tu na furaha aliyonayo.
Kuna raha ya kumzidi maarifa. Zema Msukuma lakini ameondosha Chancel Mbemba. Tito anapoteza mali kwa Himid Mao Mkami.
Sasa hivi ndivyo ambavyo mambo yanaendelea huko nyumbani kwa Bugatti, na fungate linaenda vizuri kweli kweli. Bi harusi ana enjoy, anafurahi. Unajua mtu bwana akiwa na furaha kutoka ndani ya moyo utamuona tu, na akiwa anafosi furaha pia utajua tu.
Pokea mali Koka Bwana Ali Samatta alitafuta box, lakini mwamuzi anasema nyanyuka challenge, nyanyuka Koka, nyanyuka brother. Mpira ambao aliupokea
Hii video ameposti Haji Manara, lakini kwenye comment nimeona kuna baadhi ya watu wanauliza kwamba he, jamani, mbona kisebule kidujuduju hivyo? Hapo ni sebuleni ama room?
Fanikiwa kudhibiti na wakidhibiti shambulizi la DRC.
Lakini kwa jinsi ambavyo naona hapa ni chumbani jamani, sio sebuleni, na ndio maana unaona hakuna heka heka nyingi. Sidhani kama Haji Manara ashindwa kuwa na nyumba kubwa hivyo. Hebu acheni ngumu ye. Okay. Hii ni moment ambayo wanawake wengi sana wanatamani kuipitia in a genuine way, yani sio kufunga ndoa kwa ajili tu ya harusi na kufurahisha watu. Wale wenye akili wanatamani kufunga ndoa na ikawe heri, lakini sasa kuna wengine wao wanatamani tu kuvaa shera. Mimi nakuombea wewe unanisikiliza upate mwenza atakayekuwa yuko genuine kabisa, sio tapeli tapeli, sio mwenda wazimu. Unajua sasa hivi kwenye mahusiano haya, ili uingie ufunge ndoa inashauriwa mpimane hata akili kabisa, kwa sababu kuna watu hawana akili mnajua, na kuna watu wengine wanazo akili zao timamu.
Apologize for choosing you. For
Sasa tatizo linakujaga kutokea pale ambapo hujui nani ana akili timamu na nani mwenda wazimu.
No, I can't apologize. And if I'm wrong,
Kuna watu wanauliza kwamba Zai, jamani, hiyo makeup tangu jana mbona hufuti shoga yangu?
staki mwingine, staki.
Acha makeup, kuna kilemba pale juu na kina ile kibanio chake kile cha harusi mpaka leo.
Can't apologize for choosing you, for choosing you.
Anyway, hii ni recap pia ya matukio ya harusi ya Haji Manara jinsi ilivyokuwa. Haji bwana alifungwa kiremba chake vizuri kwelikweli, na wauzaji wa kanzu hawa wamekuwa ni wataalamu na wazoefu wa kuuzia maharusi kanzu. Kwa hiyo wako vizuri, wanajua ni namna gani ya kumpendezesha bwana harusi. Lakini pia baada ya hapo Haji alifika kwa ajili ya ndoa yake na Zailisa, ambapo ilikuwa ni uswazi huko na mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli. Bwana, mvua ilikuwa inanyesha, lakini sasa lazima mtu aoleke bwana. So recap ya matukio yote nitakuletea baada ya muda, huenda ikawa asubuhi. Kwa hiyo make sure una subscribe ili tuweze kwenda pamoja. Okay, mimi sina la ziada guys, niwatakie tu wakati mwema. Endeleeni kuniombea dua jamani, haya mafua yaondokane na mimi kwa sababu nitashindwa kuwaletea updates za mambo mazuri mazuri. Si mnaelewa kwamba mimi sinaga show mbovu, sinaga kazi mbovu, sinaga habari za uongo kabisa. Ukiona kitu mimi nimekipublish basi ujue tayari nimeshakifanyia uchunguzi wa kina, tayari nimeshafanya research ya kutosha na tayari nimeshapata uhakika na hiko kitu, na kama hakina uhakika basi tutakileta the way ambavyo inatakikana kukileta. Kwa hiyo kwa kupata habari za uhakika zenye ukweli, basi usiache kuendelea kusubscribe na kufuatana na sisi. Yani kwa kifupi ni kwamba wewe baki na sisi tuliweze kuenjoy habari zote za entertainment ambazo zinaendelea hapa hapa nchini Tanzania. Basi tukutane tena next time. Bye bye.